Sheria na kanuni ni kitu muhimu sana katika organization yoyote ile, na haswa mashuleni kama elimu ya vyuoni na katika elimu ya chini. Sheria hutumika kuadhibu, kupongeza, lakini pia kukuza heshima baina ya watu wanaoshirikiana. Korea Kaskazini imekuwa na mengi sana ya kukushangaza na kukushtua, na nina uhakika hii itakuwa ni sehemu yako ya kwanza kusikia sheria ngumu wanazopitia wanafunzi wa Korea Kaskazini. Hivyo, kabla hatujaendelea, tafadhali gusa alama ya like, kisha kama ni mara yako ya kwanza kujumuika nasi, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwa mwendelezo wa video nyingi kama hizi. Namba 1. Adhabu. Nadhani kwenye kipengele hiki wanafunzi wengi wa Tanzania wangetamani kujiunga na shule za Korea Kaskazini, kwani katika nchi hii walimu hawaruhusiwi kabisa kuwapiga viboko wanafunzi. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya mitandao vinasema endapo mwalimu akampiga mwanafunzi ndani ya nchi hii, mwanafunzi anaruhusiwa kufungua faili la kesi mahakamani na kumshtaki mwalimu wake kwa kosa la kumchapa viboko. Na mbali na hilo, inasemekana wanafunzi wa Korea Kaskazini wapo tayari kuweka mgomo endapo walimu watakuwa wakiwaadhibu kwa kutumia viboko. Hivyo wanafunzi wa nchi hii wanaishi kibosi sana. Namba 2. Utaratibu wa kuuliza swali darasani. Hii imekuwa ni kawaida sana karibia katika nchi zote duniani, ambapo wanafunzi hugonga meza au kunyosha mkono na kumuuliza lecture au mwalimu mahala ambapo hawajaelewa. Lakini hatuna budi kukubaliana na shule za Korea Kaskazini, kwani wao utaratibu wa kumuuliza swali mwalimu haupo kabisa darasani. Kama utakuwa hujaelewa, unapaswa kumfuata mwalimu baada ya kutoka darasani na kumuuliza mkiwa wawili pekee. Na hii ni hata kama mwalimu angekuwa amekosea kitu wakati wa kufundisha au hata kama mwanafunzi haujaelewa. Nadhani utakuwa ukijiuliza kwa nini serikali ya Korea Kaskazini walilipitisha suala hili. Jibu ni kwamba baada ya kuhisi wanafunzi kumuuliza swali mwalimu awapo darasani ni kama kumchallenge mwalimu, hivyo ili kuepusha suala hilo waliamua kufuta utaratibu wa kuuliza maswali darasani. Namba 3. Ratiba ya usafi na masomo. Uwapo katika nchi ya Korea Kaskazini ni suala la kawaida kabisa kuwaona wanafunzi wa vyuo wakiwa wanafanya usafi kwa kufagia au kuokota takataka zinazozagaa. Hii imekuwa ni tofauti katika nchi mbalimbali kama Marekani, ambapo wao huwa wana wafanyakazi binafsi ambao hudili na usafi wa vyoo vya shule, mazingira na kadhalika. Na kwa upande wa ratiba za masomo, wanafunzi husoma kuanzia saa 2 asubuhi mpaka kufikia saa 8 mchana, kisha hurudi majumbani mwao moja kwa moja. Au pia muda mwingine huwa kunakuwa kuna muda wa ziada ambao wanafunzi hujisomea kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Hivyo katika ratiba hii imekuwa ni kama ratiba za kawaida za nchi zingine. Namba 4. Muonekano wa wanafunzi. Muonekano ni kitu muhimu sana kwa mtu yeyote yule, na katika upande wa mashule kumekuwa na sare maalum ambazo wanafunzi huzivaa ili kuepusha madaraja ya watu wenye uwezo wa chini na watu wenye uwezo mkubwa. Kwanza kabisa, katika nchi ya Korea Kaskazini, sahau kabisa kupata bidhaa kama Gucci au jeans. Hivyo wanafunzi huvalia vazi maalum linalofanania na suti. Alafu ukifika shuleni ni marufuku kuingia na viatu darasani. Wanafunzi wote hutakiwa kununua ndala zisizofunika miguu na kuziweka shuleni. Hivyo kila utakapokwenda shuleni utatakiwa kuvivua viatu vyako na kuviacha nje, kisha kuzivaa ndala ambazo uliweza kuzinunua na kuzipeleka shuleni. Na kama utakuwa hauna ndala, utatakiwa kuingia na soksi darasani. Hivyo kama una soksi zilizotoboka au zinazotoa harufu, aibu ni kwako. Namba 5. Utaratibu wa kwenda wani au chooni. Kulingana na taratibu zetu ni kwamba mwanafunzi atanyosha mkono au kugonga dawati na kuomba ruhusa kwa mwalimu. Lakini unapokuwa Korea Kaskazini, mwanafunzi utatakiwa kuichukua toilet paper mbele ya darasa kisha kutoka nayo nje, na hapo itadhihirisha kwamba unaenda chooni. Lakini utaratibu huu umekuwa kama ni unyanyapaa kwa wanafunzi, kwa sababu endapo ukifanya hivyo, basi wanafunzi wote wa darasani pamoja na mwalimu watajua kwamba wewe umebanwa na unaenda kutoa haja. Serikali iliweka utaratibu huu ili kuzuia matumizi ya hovyo ya toilet paper ambazo hupelekea hasara kwa shule. Namba 6. Mapumziko ya kufunga shule.
Katika nchi yetu shule hufunga mara mbili kila msimu, yaani msimu wa kwanza hufunga mwezi wa 4 na wa 6, kisha msimu wa pili hufunga mwezi wa 9 na mwezi wa 12. Lakini uwapo katika nchi ya KOREA KASKAZINI, sahau kabisa kuhusu likizo kama hizo, kwani wao masomo yao huanza mwezi wa pili, yaani Februari, na kumalizika mwezi wa 10, na hapo wanafunzi hupata likizo ya miezi mitatu mpaka kufikia mwezi Januari. Majina yangu naitwa Epson Amos. Asante na karibu sana Bongo Plus. Lakini pia kama ulikuwa bado hujagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, nikukumbushe kugusa maneno hayo, kwani itakusaidia kupata kila video mpya tutakayoiweka.